Mambo vipi, karibuni tena katika chaneli yangu. Leo nitawafundisha namna ya kupika sponge cake tamu sana. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na share wengine wapate kufaidika na wewe kwanza kupata video zangu kila wiki nitakapopost. So tuna mahitaji yetu ndo kama hayo unayoyaona hapo. Nina vanilla, nina unga wa ngano. Vanilla nitatumia kijiko 1.5, unga wa ngano nimetumia gramu 300, maji mililita 150, juisi ya limao vijiko 2 vya chakula, blue band na ni butter ama siagi gramu 100, sukari gramu 100, mayai mawili, baking powder na baking soda. Baking powder nimetumia kijiko 1 cha chai na baking soda nimetumia robo kijiko cha chai. So kwa kwanza tutaanza kwa kuweka butter gramu 100 kwenye kibakuli chetu. Hakikisha bata yako sio baridi. Utachanganya vizuri bata, alafu utakuja kuweka gramu 50 ya sukari kwanza. Hakikisha umegawanya, tunatumia sukari gramu 100 lakini tumegawanya hapo, tumeweka gramu 50 kwanza, alafu changanya vizuri mpaka sukari yako iyeyuke vizuri. Weka kiini cha yai kwanza. Tumalizia kiini chetu cha pili, alafu koroga vizuri. So tutaanza kwa kuweka sasa vanilla kijiko 1.5, koroga vizuri. Then tutakuja kuweka juisi ya limao, nimetumia vijiko 2. Alafu tutakuja sasa kuweka unga. Unga tumeuchekecha vizuri, alafu tumewekea baking powder na baking soda. Baking powder kijiko 1 cha chai na baking soda kijiko robo cha chai, na unga tumetumia gramu 300. Okay, tutaanza kwa kuweka unga hivyo, alafu unaongezea maji, na maji tumetumia mililita 150. Unga tunaweka kidogo kidogo kwanza, then unakoroga vizuri, alafu nimeongezea maji tena kidogo. Basi ukishamaliza kuweka unga wako wote, mchanganyiko wako utakuwa hivyo, mzito kiasi na mwepesi kiasi. Basi kwenye kibakuli chetu kingine tutakuja kuweka ute wa yai. Utachukua whisk yako ama una kama ile mashine ya kukorogea, utaipiga hivyo na whisk, piga hivyo, afu utachukua sukari kidogo kidogo unaweka huko unakoroga vizuri. Endelea kuipiga mpaka itakapotoa. Unaona kama hapo inaanza kutoa mapovu. Weka tena sukari, utakoroga hivyo mpaka itakapo kuwa nzito kama unavyoona kwenye video hapo. Nimemaliza sukari yangu yote na imekuwa hivyo nzito. Basi tutakuja kuweka kwenye mchanganyiko wetu wa mara ya kwanza. Koroga taratibu hivyo, anzia kuanzia chini kukoroga, koroga hivyo kuanzia chini unakuja juu, ili usije ukatoa ile hewa ambayo tumeingiza kwenye huu ute kwa kukoroga hivyo taratibu. Kama una spatula tumia, ila mimi nilitumia kijiko. Taratibu taratibu koroga. Tutamalizia kuweka huo ute wa yai, koroga hivyo vizuri taratibu. Basi ukishamaliza, chukua foil. Hiyo ni lunch box nimetumia, inauzwa tu madukani, ni nyepesi kama unavyoiona. Nimepakia siagi afu nikaweka na unga wa ngano, halafu nakuja kuweka hivyo. Nitaweka robo tatu ya hiyo foil ama lunch box nzuri, na hiyo itakayobaki nitaweka kwenye kibakuli kingine. So chukua toothpick, anza kupitisha huko chini ili kutoa ile hewa ambayo imeingia wakati tunaweka kwenye chombo chetu. Na kama una chombo kikubwa unaweza ukaweka yote, ama kama unatumia sufuria weka tu yote, haina shida. So utapiga piga hivyo, na hiko ndo kibakuli chetu nimekitumia, ni cha chuma. Alafu weka mchanganyiko wako wote, na ile ya mara ya kwanza nimeshaiweka jikoni. Tutaibake kwa muda wa dakika 40 kwa moto wa mkaa juu na chini. Bake kwa dakika 40, na hii hapo ndogo tutabeki kwa dakika 25. So keki yako iko tayari. Chomeka toothpick, ukitoa safi, basi keki yako imeiva. Ikitoka bado mbichi, yani ina ubichi ubichi, keki yako bado haijaiva. So inategemeana, unaweza ukaacha mpaka dakika 50 au lisali moja. Keki yetu umeona kama ndio ilivyo, ni laini sana. Unaona upana wake ndio huo, na huko chini haijaungua unavyoona huko. So na hii ndo keki ile ndogo tumebake kwa dakika 25. Kichomeka nayo toothpick, ikitoka kavu imeiva, lakini ikitoka na ubichi ubichi keki yako haijaiva. So tutaitoa kwa kisu. Umeona huko chini haijaungua wala nini, moto wako ni kuupangilia tu wewe mwenyewe. So tutakata keki yetu ndani tuone ikoje. Ni laini sana sana sana. Unaona kama unavyokata hapo inaendelea kupukutika. Ni laini, ni tamu ajabu. Kama unavyoona hapo hivi, kubonyeza inarudi juu yenyewe, sponge cake. Na hii ndogo pia tutakata tuone iko vipi huko ndani, kama ni mbichi ama la. Lakini sio mbichi, ni sponge, imeiva vizuri, tamu ajabu na ni nzuri. I hope umefurahia hii recipe. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na share ili wengine wapate kufaidika na wa kwanza kupata video zangu kila wiki. Ni follow Instagram @Georgebrayan434, Facebook George Brayan. Asanteni sana, bye.